Kipenzi, najua unanipenda kiasi gani. Najua hutaki kuniona nikitoka hapa nyumbani. Hata mimi niko hivyo hivyo Kazora. Niko hivyo hivyo mume wangu kipenzi. Sitamani uniache hata ndani ya siku mbili. Sitamani nitengane na wewe. Awali ya yote, naomba unisamehe sana mume wangu Kazora. Najua nilikukwaza kwa jaribio hili la kutaka kuondoka hapa nyumbani. Na pia mume wangu, naomba wasamehe sana wazazi wangu. Wasamehe, msamehe mamangu, msamehe mama mkwe. Hawakuwa na nia mbaya. Naomba usiwadhanie vibaya hata siku moja. Ni watu wema sana. Ni watu wanaopenda waone mimi na wewe tunaendelea. Ni watu wanaochukia mimi na wewe kutengana. Tafadhali Kazora, wasamehe. Nakupenda.
Sofia, kipenzi changu, naelewa yote hayo. Najua wazi kabisa kwamba Zainabu ni mama yangu mzazi, lakini pia mama mkwe wangu ni mama yako mzazi. Naamini wako sahihi kwa kila kitu, japo kuna wakati wanaweza wakajikwaa kidogo. Siwezi kuhesabia mabaya mimi hata siku moja. Ninawaheshimu sana, ninawapenda sana.
Nafurahi Kazora wangu kusikia hivyo. Hata mimi nawaheshimu. Nawapenda sana kama unavyowaheshimu wewe. Mume wangu, nakupenda sana. Wewe ni kila kitu kwangu. Mume wangu, naomba tusiruhusu ibilisi aingie katikati yetu. Tusirudi tulikotoka mume wangu. Naomba tusonge mbele tafadhali. Mume wangu, hakika wewe ni mwanaume wa maisha yangu. Umeumbwa kwa ajili yangu. Nakupenda, nakupenda sana Kazora. Wewe ni wangu.
Nafurahi kusikia maneno hayo Sofia. Nakupenda sana Sofia wangu. Hakika umekuwa nuru kwenye maisha yangu, umekuwa mwanga kwenye kiza changu. Nakupenda sana Sofia, kiasi ambacho siwezi kukuambia wala kukipima ukakiona. Basi kipenzi, mimi naomba nikuache niende kazini nikamalizia yale majukumu. Bila shaka ungependa nikuletee zawadi. Haya, niambie kipenzi, nikuletee zawadi gani?
Lakini siko na nia mbaya, wala simaanishi kwamba kumpea yeye hiyo pesa labda ati niko na mahusiano na yeye. Mimi na yeye tulishaachana kitambo, lakini ni vile nimemwonea huruma kwa yale mambo yanayomtokea. Nikaona kwamba ni vyema niweze kukwambia na wewe sasa uweze kunipea ruhusa, lakini pia uweze kutambua ningeweza kuchukua pesa mahali popote pasina wewe kujua, lakini nikaona sio kitu nzuri. Nikaona bora na wewe nikujulishe kuwa nahitaji kutoa kiasi kidogo niweze kumsaidia Ana. Yuko na hali mbaya sana, amekuwa ombaomba na amesharukwa na akili kwa sasa, anatafuta kazi za ndani. Imagine Jessica.
Mume wangu, yaani mimi najua umeniita hapa. Najua umeniitia swala la msingi. Tena umenipigia simu. Nimekuja haraka haraka. Najua kuna kitu cha muhimu. Unakuja kuniambia masuala ya Ana. Hivi, kumbe bado una mahusiano na Ana eh? Umejuaje kuwa Ana ana shida na pesa ya pango? Kuwa ameishiwa hela, hana pa kushika. Hayo tumeyajuaje wewe? Kama kweli hauna mahusiano naye. Yaani najua mmeshaachana, kumbe bado unamfuatilia. Bado unamfuatilia hadi umepata taarifa zake? Yaani mimi hata sikuelewi. Sikuelewi kabisa. Tena siwezi kuendelea kukaa kusikiliza tu mimi ujinga kama huo. Sitaki kulisikia jina la Ana hata kidogo. Yaani sikutegemea mume wangu.
Kama uwezi ukanitoka hata kuniambia swala kama hilo mimi. Unataka kumpe pesa?
Hapana Jessica, siko na nia hiyo, na wala mimi sina mahusiano na yeye, sijamfuatilia kwa lolote, sichunguzi maisha yake. Nimekutana na mtu mmoja, mtu ambaye tulikuwa tunafanya naye kazi kwa kampuni, akawa amenigusia. Yeye alikuwa anajua bado niko na yeye kwenye mahusiano. Nikamwambia hapana. Nikamwambia kuwa Ana nilishaachana naye kitambo tu, nikawa mke mwingine mwenye kuniheshimu. Basi ndo akaniambia kwamba kwa sasa Ana ana maisha magumu sana. Alienda pale kwa room, kwa ofisi ya club kwenda kutafuta kazi za ndani, kazi za kufanya usafi. Basi nikalitambua hilo. Baadaye nikakutana na shangazi yake, akawa amenipea ukweli. Sio kwamba nafuatilia maisha yake, wala mimi sio spy, simuwazi yeye. Niamini mpenzi, siko na yeye.
Ishia hapo hapo mume wangu, tafadhali sana. Siwezi kukaa kwenye kikao kinachomhusu Ana mimi. Sehemu yote anayotajwa Ana, siwezi. Yaani nikae eti tujadili kuhusu Ana, kuhusu kumsaidia Ana. Hivi kumbe siku hizi una wanawake wawili eh? Yaani unaniwaza mimi na unamwaza Ana anaishije? Ana na maisha gani sasa hivi? Ana anakuhusu nini wewe? Hata kama angelala na njaa, angekufa na njaa. Ana ni nani yako kwa sasa? Mume wangu utanisamehe na sitaki nikukosea adabu kabisa. Naomba usinihusishe na kitu chochote kile kinachomhusu Ana. Yaani sitaki kusikia hata hilo jina la Ana. Tafadhali sana mume wangu. Naomba unisamehe tu kama nitakukwaza, lakini sihitaji kusikia upuuzi kama huu hata kidogo. Usinichafue mimi.
Oh shit.
Sikujua kama Esther anaweza kuwa mbinafsi kiasi hiki. Ni ubinafsi gani huu? Ubinafsi uliopitiliza, tena uliokithiri kwa kiwango cha juu sana. Yaani nathubutu kumfanyia hivi dada yangu mdogo? Maskini dada yangu mwenyewe bado binti mdogo yule, anafahamu nini sasa yule? Unapoanza kumnyanyasa kiasi hicho, unategemea nini? Unategemea huyo atakupenda? Atakuheshimu? Hapana, ni kitu ambacho hakiwezekani. Siwezi kukubaliana na hili jambo. Nahisi sasa nimeanza kuelewa kwa nini hata mama alikuwa anamchukia toka mwanzo. Toka mwanzo mama alikuwa anampinga sana Esther mimi kumuoa. Sababu nahisi ndo hiyo. Nadhani wazazi wao wanaona mbali zaidi kuliko sisi. Mamangu aliona mbali sana. Makubwa haya jamani. Esther, na upole wako wote ule? Hapana kabisa. Nasema tena hapana. Esther, hili jambo halikubaliki. Halikubaliki hili jambo. Lazima nipate ufumbuzi. Siwezi kukuona wewe kwamba ujio wako kwenye maisha yangu unakuwa ni mateso kwa ndugu zangu. Hakuna kitu kama hicho. Mimi nataka niwe mwanamke ambaye nikiishi naye awe furaha na amani kwa familia yangu, hasa mama yangu na dada zangu. Na mimi ndo kijana wa pekee. Naanzaje kuwafanyia ukatili dada zangu? Tena dada zangu wadogo? Hapana kabisa. Esther, utanisamehe kwa hilo. Siwezi kulifumbia macho. Nasema siwezi kulifumbia macho hata kidogo. Kesho inabidi tupate njia ya kulitatua hili. Ikibidi utaenda unakoenda. Siwezi kukubali na kulivumilia jambo kama hili. Nimesema siwezi.
Mimi sihusiki kwa lolote. Naamini Mwenyezi Mungu utanipigania. Mwenyezi Mungu, wewe ndiye unayejua yote haya. Nampenda sana mume wangu. Napenda sana ndugu wa mume wangu. Sasa mimi nifanye hivyo ili iweje jamani? Najua yote haya ni mama mkwe. Toka mwanzo mama mkwe wangu hakunitaka mimi. Wafikiri hata tulivyokuwa tunafunga ndoa, hakutaka kabisa ndoa iwe ya watu wengi. Mara eti mfunge ndoa ya kiserikali, mara mimi sitaki watu wengi. Unafikiri alikuwa na maana gani? Mama mkwe wangu hataki niwe hapa. Naumia sana. Naipenda ndoa yangu. Kwa Kwa sasa mume wangu hataniamini. E Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie. Nakutegemea wewe. E Mungu wangu uliye hai, naamini utanipigania yote haya. Naamini majaribu yote haya nitayashinda kwa uwezo wako. Mwenyezi Mungu, nampenda sana mume wangu, nawapenda sana ndugu wa mume wangu, nisaidie. Hakika wewe, hakuna chochote kinachokushinda. Iwe mbinguni iwe ardhini, nakutegemea wewe Mwenyezi Mungu. Nisaidie sana Mungu wangu, kwani mimi bila wewe siwezi, siwezi. Sitaki niondoke hapa kwa mume wangu. Nataka mume wangu aendelee kuniamini kama ilivyokuwa mwanzo. He, Neema Gulumbwete, unaenda wapi na kiherehere chako? Na kuuliza unaenda wapi? Mama, nimewasikia kila kitu mlichokuwa mnaongea na Rozi. Lakini mama, wewe si ni mtu mzima kabisa. Wifi amefanyia nini? Mbona kaka na wifi walikuwa wanaishi vizuri tu. Walikuwa wanapendana wenyewe. Walikuwa wanaishi bila tabu. Kwani nyinyi wamewabana nini? Kaka akiendelea kuwa na wifi, nyie mnapungukiwa nini mama? Mama, nyie hamumuogopi hata Mwenyezi Mungu? Hamuoni mnayofanya ni dhambi mama? Sio vizuri. Wewe ndio kwenda kumfundisha Rozi, lakini wewe ndio unamfundisha Rozi aweze kuharibu ndoa ya mdogo wangu. Mama, ni tabia gani hiyo? Sio vizuri hata kidogo. Basi mwogopeni hata Mungu. Jamani. Naomba ushike adabu yako. Shika adabu yako kabisa. Koma kama ulivyokoma kwenye titi langu. Wewe ni nani hadi unizuie mipango yangu mimi? Huyo wifi yako Esther amekupa nini? Alikuja na nini hapa? Tofauti na kuja na mashavu yake hayo. Nakuuliza. Yaani wewe mtoto mdogo sana unanikolomea. Huna hata haya eh? Huna aibu wewe. Ndio maana unazeekea nyumbani. Hakuna unachokijua tofauti na kukaa nyumbani tu. Kula, kulala na kunywa basi. Pumbavu. Hujui hata dunia inazungukaje. Na kwa nini uingilie mambo yangu? Achana kabisa na mambo yangu mimi. Lazima nimuondoshe hapa. Atakuja hapa anayemtaka mimi, sio anayemtaka kakako, sijui mdogo wako, utajua mwenyewe huko. Pumbavu. Hata kama mama ukinipiga, lazima ukweli ni useme. Siwezi kulinyamazia hili swala. Siwezi kuona wifi yangu anateseka kisa nyinyi. Lazima nikamwambie kaka. Lazima niende nikamwambie mama. Na wifi naenda kumwambia asiwe na wasiwasi. Namwambia waliosuka mipango ni akina nani. Mimi siwezi kushirikiana na mtu shetani. Hata kama umenizaa, eti unaniambia nazeekea nyumbani. Aya, wewe umezeekea wapi? Baba yuko wapi? Yaani mama wewe, naweza nikasema wewe ni mchawi sijui. Wewe utakuwa ni mchawi sio bure. Sio kwa roho mbaya yote hiyo. Mtu hajawafanyia chochote. Eti mnataka mumwachanishe aje mtu mnayemtaka nyie. Aya, anayekuja na Bluetooth au ni malaika? Nakuuliza we mama, mimi siwezi kushirikiana na watu wenye roho mbaya na chuki zisizokuwa na sababu. Yaani binti niliyomzaa mwenyewe anasubutu kuniita mchawi? Wewe umesemaje? Mimi mchawi? Yaani mamako unamuita mchawi? Nasubutu kukuita mchawi kwa sababu ya matendo yako. Matendo machafu hata ufanani nayo. Roho mbaya tu inatosha mtu kuitwa mchawi. Uone si mchawi mpaka apae na ungo. Mama, inatakiwa ubadilike. Huoni hata aibu mama? Basi kama aibu huna, mwogope Mungu. Mama, mambo unayofanya sio sawa na hayaendani na wewe. Mama, naomba ubadilike. Tofauti na hivyo mama, nitakudhalilisha mimi mwenyewe. Nitakunyoosha. Si umependa?
Nitawanyosha. Eti sisi ni kama mapacha, hamna hata aibu jamani. Hivi mnaanza kukusanyana kusanyana hapa, mnahisi hapa ni kijiwe cha wavuta bangi eh? Sina kuuliza wewe. Kwanza kwa nini unanitazama? Huna haya wewe? Yaani umekuja hapa nahisi una siku 2 au siku 3 huko hapa. Huyo mjinga mwenzako kakudanganya unaweza ukapata kambi ya peti baba. Mwambie mjinga mwenzako, kwa tabia zenu hizo ilikuwa haitakiwi hata muonane na watu. Mngekuwa mnakaa huko polini tu, maana nyie akili zenu zote yaani tukijumuisha tunapata zero. Yaani tukichukua akili za mzee Rajabu na za kwako Juma ni zero. Ndio unamshauri sasa na mwenzako ili aweze kuharibu hapa, aweze kuharibu hali ya hewa ya hapa nyumbani. Wewe tu ni mtu mzima kabisa. Ulikuwa unataka kuwa na familia, lakini umeshaivuruga familia yako, huelewani na ndugu zako, umekuja sana kumfundisha Rajabu eti. Muone, huna hata haya. Jitu zima ovyo. Huu ni muda wa kukaa na familia, lakini huna hata familia. Bila shaka huna hata makazi wewe. Mpumbavu.
Sio hivyo mamangu. Sio hivyo.
Muone, eti sio hivyo mama yangu. Nani mamako? Mimi naweza nikazaa mtoto mjinga kama wewe? Mtoto asiyejielewa? Pumbavu. Sio hivyo mama yangu. Hebu geuka uchanganye mbaliga zako utoke hapa. Fanya haraka usinitie kichefuchefu mimi hapa.